Nyuma yangu ni sauti za vilio na majonzi vya mama wa mtoto Dominic Damas mwenye miezi 6 ambaye amebakwa na kulawitiwa na baba yake mzazi anayejulikana kwa jina la Damas Steven Stefano mwenye miaka 38 mpaka kufa. Kitendo hichi cha kusikitisha na kibaya kimetokea usiku kuamkia Septemba 2, 2024 kule Dodoma Mbuyuni Kizota. Hapa tunamsikiliza mama wa mtoto akihadisia jinsi ilivyokuwa kwa majonzi mazito, huku sauti yake ikiwa imekauka kutokana na kulia kutwa nzima akimlilia mwanaye huyo ambaye amefariki dunia tayari baada ya kulawitiwa na kubakwa na baba yake mzazi.
Mtoto akawepo ndani na baba yake, mimi nikaa nipo nje tu na mama mwenye nyumba wangu na watoto na wajukuu zake pale, na kazi ya kupiga stori pale, sababu watoto walikuwa wanafanya wapiga mada hapo. Ikatoka mtoto anacheza tu ndani vizuri, wakati tumekaa mpaka saa 2 akatoka yeye na mtoto kambeba. Mimi nikajua anaenda dukani, anavyoendaga naye tu. Nimekaa mpaka saa 2 ile simuoni, nikaambia mama ya nyumba yangu, Mama Samu, mbona huyo arudi na mtoto mpaka sasa hivi? Kwa nimfuatilie. Nikaenda dukani nikakuta hayupo. Nikaenda kilabuni nikajua labda kaenda kilabuni, hayupo. Nikaenda kilabu cha pili hayupo. Nikarudi tena nikamwambia Mama Samu, bado mimi hajarudi na mtoto. Akasema bado. Nikabidi nianze kutoka tena nikamtafute kwa awamu ya pili. Ndo nikamkuta huyu mama balozi wangu huwa anaongea na simu. Namtafuta hapo Mama Eliza. Akasema Mama Eliza gani? Hapo anapokaa. Akabidi na mimi nikawa napita, akasema mbona ananitaja? Akabidi nirudi nyuma kidogo. Akaambia Mama Eliza mwenyewe huyo hapa. Mama Eliza unaitwa. Akaambia kuna nini? Akasema kuna mtoto kaokotwa huko ubalozi wa pili. Nikasema mimi mwenyewe natafuta mtoto kaondoka na baba yake, tunawatafuta. Akasema basi twende huko. Kweli kwenda kule kwa balozi namba pili, ndo nikamkuta mama kampakata mwanangu. Nikamwambia mama, mtoto wangu na nikamleta. Akasema baba yake. Mimi nilikuwa nimelala, akaja kunigongea kuniita mama, mjukuu wako huyo hapo. Akawa nasikia kamweka pale kizingitini mlangoni. Mama anafungua mlango akamkuta mtoto. Ndio maana nimeamua kuja hapa kwa balozi. Nikamwambia mama, mwanangu mzima? Akasema mzima, naomba nimnyonyeshe. Akasema mwache kwanza, utamnyonyesha tu. Tukabidi tuende kituoni. Kwenda kituoni tukaja hapa hospitali. Hospitali tumekuja tena, ametuita kituoni na mama, tukaenda kutoa maelekezo. Ndio hivyo, ndo tukabidi tuje tena, tukarudi na maaskari nyumbani. Wale maaskari wakaniambia basi wewe pumzika. Nikamwambia hapana, siwezi kupumzika, acha niende hospitali nikamwone mtoto. Wakaambia wewe pumzika tu. Nikamwambia siwezi kupumzika, mwanangu yupo hospitali. Baada ya hapo wakamwita mama mwenye nyumba, akaambia bwana huyo pumziki. Ndo akaja balozi akaambia Mama Eliza kaa kwanza. Nikakaa ndani kwa mama mwenye nyumba. Nilipokuwa nimekaa ndani kwa mama mwenye nyumba, balozi ndo anakuja kuniambia Mama Eliza, mtoto wako kafariki, naomba ujikaze. Ndio hivyo tukio.
Tukio hili la kikatili la kustaajabisha na kusikitisha limetokea usiku wa kuamkia Septemba 2, 2024 Kizota, Dodoma, ambapo jeshi la polisi limethibitisha kumkamata baba mzazi wa mtoto huyo aliyetenda kitendo hicho kibaya, Damas Steven, na yuko kituoni kwa upelelezi zaidi. Lakini vile vile mwili wa mtoto ulikwisha tolewa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma na kupelekwa Mbuyuni Kizota, Dodoma kwa ajili ya maziko. Mtazamaji wangu, niachie komenti yako hapa chini. Nini unahisi kinapelekea kutokea kwa matukio ya kikatili kama haya? Lakini pia niachie komenti yako. Je, adhabu gani unaona ni stahiki kumpata mtu anayefanya kitendo kama hichi?
Hakikisha umesubscribe, umecomment, umelike na kushare.